Haleluya. Mahali popote pale. Ninalipenda sana hili somo kwa sababu ni kwa kufundishwa hivi ndivyo na mimi nimefunguka. Jina langu ninaitwa Elizabeth Chambai, ndiye mkurugenzi wa jimbo letu la Mashariki Kaskazini, idara ya wanawake. Ninamshukuru Mungu tangu nimeingia kwenye uongozi huu, nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu akinitumia, nimemuona Mungu akiniunganisha na watu mbalimbali, nimemuona Mungu pia akiniponyea nyumba yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika utumishi huu hakuna hasara. Yaani wewe ni kutulia tu miguuni pa Bwana. Tulia, msikilize Mungu, tumika. Utaziona baraka za Mungu nyingi, wala si moja, tena hazihesabiki. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Utumishi huu ni mzuri, maana utumishi wetu sisi ni wa matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutumiki kwa kulala wala hatutumiki kwa kukaa. Tunainuka na kutembea huku tunamtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kumbe mimi mwanamke nahitajika nyumbani. Utumishi wa mwanamke unaanzia nyumbani. Mama ametufundisha kwa mapana mno, lakini mimi ninataka nianze na wewe kuanzia nyumbani kwako. Wewe ni mtumishi, wewe ni mlezi, amina. Tena ni msaidizi wa mumeo. Msaidie shughuli zote, lea watoto. Uinjilisti unaanzia nyumbani. Anza na majirani, anza na watoto wako kama alivyosema mama. Waelekeze vizuri, waambie marafiki zako ambao ulikuwa unakaa nao pamoja, sasa wewe umechaguliwa, umeinuliwa pale. Nenda wapelekee habari njema, waambie mwenzenu nimebadilika, siye mwanamke yule tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anzia pale nyumbani kwako. Tunamuona mwanamke yule Mshunemi alimlisha yule mtumishi wa Mungu kama mama alivyotufundisha. Yule mama na ujane aliyokuwa nao, lakini alitumika vizuri. Alitumika vizuri. Wewe mwanamke mcha Mungu, wewe mwanamke uliyejaa Roho Mtakatifu, acha uvivu. Acha uvivu. Huduma hii inahitaji bidii ya ziada, maana una mambo yako mengi. Kwa hiyo hii umeiweka ni huduma ya upande wa pili, sivyo? Ipe nafasi ya kwanza, hakika utamuona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake sisi sasa hivi ndio tunaolisha familia. Familia nyingi zinalishwa na kutunzwa na wanawake. Usiwe na kiburi kwa mumeo, nyenyekea, kaa chini, muongoze vyema mumeo, atakupenda na utapata heshima, tena utasifiwa kama yule mwanamke wa Mithali 31. Neno lile tuliletewa mwaka ule kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke yule amchaye Bwana huyo ndiye atakayesifiwa. Hakika ni kweli, ni kweli, ni kweli, ninakwambia. Haujasifiwa kwa maana bado hujaonyesha dalili ya kusifiwa. Lakini mwenye kuyachukua haya tunayoelekezwa halafu tukayaweka kwenye matendo, kusifiwa ni lazima. Tena utaanza na mumeo na watoto wako watakusifia pia. Wanangu walikuwa wakitoka shuleni wakija nyumbani wanaambizana tumekuja VETA. Maana ni shughuli kwa kwenda mbele. Asubuhi tukiamka, njoni tumshukuru Mungu. Tunashikana mikono, vinasinzia na visukuma hivyo hivyo. Shukuru, usinyamaze kimya. Shauri zako tukianza kupigwa utapigwa wewe na eneo hili lina wachawi. Maana nilijenga katikati ya eneo la wachawi. Basi ukitaja hivyo kila mmoja kinaamka. Akimwona mwenzie analala, omba wewe utapigwa na wachawi. Omba utapigwa na wachawi. Kwa hiyo tunaomba. Tukitoka pale nina banda la kuku. Nina kuku wengi. Nawaambia haya, wewe na wewe ingia hapo. Wewe na wewe ingia hapo. Wewe na wewe ingia pale.
Tunaanza kazi. Huku tunaimba. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba. Wakisikia chumba hicho na chumba hiki wanaimba, na chumba hiki wanaimba. Ukiona sijui tulikuwa tunaimbaje, Mungu naye alitupa mafunuo. Anasema lakini katikati ya wachawi sisi hatutaogopa, tukiwaona wachawi twawaambia Yesu ni mwamba, Yesu. Yani Mungu aliweka mafunuo ya ajabu. Mwanamume yule akawa ananiangalia tukivuna kuku. Mimi nilikuwa ninauza kuku kuanzia Januari mpaka Disemba. Sina kipindi cha Pasaka eti watu hawali kuku, wala sina kipindi cha nini, cha mfungo wa Ramadhani. Mfungo wa Ramadhani, jamani, Mungu ni mwema nyie. Mfungo wa Ramadhani watu wanakuja kununua kuku usiku. Wakati wa Pasaka watu wanakuja kununua kuku usiku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauza mchana, nauza usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake, mtumikieni Mungu, ni mzuri. Mtumikieni Mungu, si unataka kusifiwa wewe? Mimi mume wangu alikuwa ananipiga mabegani, ananiambia wanawake wote wamefanya vizuri, lakini wewe umefanya vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wale watoto wakawa wanaambizana, mimi nataka nitembee kama mama. Mimi sina mwendo wa kike. Mwendo wangu ni wa kijeshi. Sitembeagi pole pole. Kwa hiyo wanaambizana, mimi nataka nitembee kama mama. Eti wananiigiza, wanatembea. Mama anatembea hivi, haburuzi miguu. Mama anatembea hivi. Kumbe walikuwa wakifanya vile, ndivyo Mungu anawapa wepesi katika kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watoto nikawalea hivyo na wakakua hivyo. Mme wangu akawa anafurahi, anaona watoto wangu wanasifiwa, ananiona na mimi ninasifiwa. Kanisani wa kwanza, nimefika kwenye kanisa hakuna chama. Nikasema hawa wanawake wanakaaje hapa? Hakuna chama. Nikamfuata mchungaji. Mchungaji, kanisa halina chama. Kwa nini? Anasema hao viongozi sijui wanashindwa. Nikamwambia baba, nipe mimi wenyekiti, nipe mimi. Mlishaomba uongozi nyie? Hamjaomba. Mimi niliomba. Nikamwambia mchungaji, nipe wenyekiti. Tena usinipe msaidizi, nipe miezi miwili tu. Nikaanza kuwakusanya wanawake, na kusanya wanawake. Nikitoka kazini nakuja nyumbani naangalia familia, halafu natoka naenda kutembelea mama. Mama, kesho chama, naomba nikuone. Mama, kesho chama, naomba nikuone mama. Mama, usinitupe, usinitupe bwana. Kwani kesho una kazi gani? Usijui nini. Anayeniambia sina chakula, namwambia sina hela nyingi, lakini chukua hizi. Usizile leo, hizi za kesho, ili uje chama. Mama, na wewe njoo chama. Jamani, njooni chama. Wakija chama wanafurahi. Nikienda kwenye chama mimi nimebeba chai yangu na maandazi yangu. Yaani Mungu alinipa maarifa. Haya ni maarifa ya kimungu, wala mwanadamu hawezi. Jina la Bwana libarikiwe. Wala mwanadamu hawezi. Naenda na chai yangu, nikifika pale ninawaita wamama. Ninawaambia tunaomba kwanza. Tumuombe Mungu awaguse wanawake ambao hawaji kwenye chama. Tunalia mbele za Mungu, tunabubujika, tunamsihi Mungu, mguse mama fulani. Nawaambia watajeni majina tena. Naandika ubaoni, mama fulani, mama fulani. Wako 10 wote tunawataja majina. Tunalia, tunalia. Tukimaliza ninawaambia wamama tunakunywa chai. Mchungaji anakuja anatukuta tunakunywa chai na baba yetu tunakunywa naye chai. Mmekuja na chai kabisa? Ndio. Nikawa nawatembelea wamama nione huko nyumbani kwao kukoje. Siku moja nikatembelea nyumba za wamama wawili, nikapewa chapati, nikakuta chapati ni mbaya. Nikasema nitawafundisha kupika chapati. Mimi ni mtu wa Tanga. Watu wa Tanga ni wazuri kwenye kupika. Nikasema nitawafundisha. Nikawaita wamama, jamani tunajifunza mapishi. Tuanze na nini? Wakasema mama tuanze na chapati. Nikasema very good. Tukaanza na chapati. Nikawafundisha. Wenyewe ndio wanaofanya kazi. Naambia mama kanda unga. Anakanda unga namuelekeza, jamani vifaa vyetu ni hivi hapa. 1 2 3. Tunaanza hiki, tunaanza kile. Na kila tunachokifanya tunatoa sababu. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunaufunika? Kwa nini tunasubiri kidogo? Kwa nini tunasukuma? Kwa nini tunapaka mafuta? Kwa nini tunafanya nini? Kwa nini tunageuza? Kwa nini tunaongezea tena mafuta?
Wamama wakaanza kuambizana, njooni kwenye chama, tumempata kiongozi. Ni nani kiongozi? Yule mama. Na wakati huo nimeingia papo kanisani, nina tumbo kubwa la miezi 7, lakini nimekuja mnene. Kwa hiyo akasema mama mmoja mnene hivi, kumbe mwenzao mimi niko mjamzito. Haya, wakaja pale wakasema yule mama aliyekuja ndio anayetufundisha. Jamani, twendeni, twendeni, twendeni. Leo tunapika, kesho mafundisho, wiki ijayo mafundisho, wiki nyingine tunapika pishi nyingine. Na pishi gani tena? Wakaniambia pilau. Nikaambia mmefika, twendeni pole pole. Situmi mwanachama lete mchele wala mafuta. Namwambia Mungu nipe mimi ili roho ya utoaji niambukize. Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi usiwe mnyimi. Mungu akiwa amekubariki toa uwaelekeze wenzio. Jina la Bwana libarikiwe. Usijiminye mwenyewe vitu vyote, huna kitu chini ya jua, maana ukifa utakwenda kama ulivyozaliwa. Kwa heshima tutakuvika vitambara vile, ndio utakavyokwenda navyo. Lakini pesa zako, kila kitu chako tutakula. Wewe ukiwa umelala kwenye baridi, sisi tunakula huku na kunywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukilijua hivyo hutakuwa mchoyo. Haleluya. Kwa hiyo nikawafundisha kupika pilau. Naambia mama geuza, ehe, weka hiki. Kwa nini mwenyekiti tunaweka hivi? Ndio. Kwa nini tumeanza hivi? Ninaeleza. Kwa nini tunafanya hivi? Ninaeleza, ninaeleza. Niwaambie watu wa Mungu, katika kufanya vile, kumbe kulikuwa na wamama hawakuwa wanajua kabisa kupika ubwabwa. Kabisa. Yale mafundisho yametoa katara mkubwa wa kupika mpaka leo. Na anawashuhudia wanawake wengine, anasema kama sio mama Chambai mimi nisingetoka. Mama huyu alivyokuja alitupenda mno mno. Mimi mpaka leo nikiona mama fulani simuoni wala siulizi viongozi. Nakwenda kwa miguu yangu ninamtafuta, yuko wapi huyu mama? Kwa nini hauji chama wewe? Umepatwa na nini kwani? Bwana njoo kwenye chama. Huoni unakonda wewe, huoni umechakaa? Njoo rudi mikononi mwa Kristo Bwana akupake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, akuhuishe uwe hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mafundisho haya tuliyofundishwa mchana huu wa leo, ukiyazingatia mwanamke, kutoka ni lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Utainuliwa tu. Tena nyumba yako, watoto wako watakuita heri. Jina la Bwana libarikiwe. Na mme wako atakutajia mambo mazuri ambayo hujawahi kuyasikia. Maana katika utumishi huu tunafundishana mpaka kuvaa. Mimi nilikuwa ninawafundisha, nawaambia usivae nguo zenye marangi mengi mengi. Ukivaa rangi moja tafuta ya kupozea. Kwa hiyo ninawafundisha, naandika rangi ubaoni, hafu nawaambia rangi hii tuweke na rangi gani, wanaanza kutaja. Hakika ninaongea mbele za Mungu, wale wamama hawanisahau mpaka leo. Mpaka leo. Viongozi mlioko mahali hapa, msikate tamaa. Pigeni magoti mbele za Mungu. Atawapa maarifa, atawapa akili, atawapa ujuzi, atawapa nia ya kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kukata tamaa eti wanawake hawa hawainuki, wanawake hawa hawachangamki. Hakuna wa kuwachangamsha, ni Roho Mtakatifu. Tuko kwenye kipindi cha uamsho na ni miaka mingi, 13, na huu ni mwaka wangapi? Kazi tunayo. Ukizubaa tunakuacha. Ndivyo alivyosema askofu wetu mkuu. Amesema kipindi hiki cha miaka 13 ya uamsho, kuna tutakao kwenda nao na kuna tutakao waacha. Unajua tutawaachaje? Watatuona sisi tunasonga mbele, wao watasema hawa wanajidai. Wanajidai. Hatujidai Bwana. Ni mwaka wa kugeuka. Tunaachana na haya ya huku nyuma. Tunageuka, tunaangalia hivi. Wewe angalia huko nyuma, utakuwa guzo la chumvi. Geuka, angalia. Ulokole huu wa siku hizi haukuwepo. Huo ni wa kwako huo. Walegelege huo, wa kubembelezwa. Eti njooni jamani wanawake, njooni tumtumikie Mungu. Hakuna kubembelezwa. Unafundishwa neno kama lilivyokuja leo, amka. Jamani, amina.
Amka mwanamke wa Mlandizi, amka umtumikie Mungu. Makanisa haya yanatakiwa yajae, wala usiseme tuko wachache. Kwani mwanamke wa Sarepta alikuwa na nani mwenzie? Si alikuwa peke yake? Mwanamke yule Mshunemu alikuwa na nani mwenzie? Si alikuwa peke yake? Wakina Mariamu wale walikuwa na nani? Si alikuwa peke yao? Basi mkipatana wawili, nendeni kwenye utumishi. Ukiwa peke yako, ingia kwenye utumishi. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema mkurugenzi, tuko pamoja na wewe? Unajua uamsho ukiingia ndani mwako utatiwa nguvu mpya, utapata uzima mpya, utajengwa kwa upya, utageuzwa kwa upya, utasimama kwa upya. Haleluya! Hautabembelezwa. Simama mwenyewe ulipo. Hautabembelezwa ndugu yangu. Simama mwanamke wa Mlandizi. Simama, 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 simama hapo ulipo. Simama.